Takribani watu 19 wamefariki dunia katika majibizano ya risasi kati ya kikosi cha walinzi wa Rais wa Chad na kundi la watu waliokuwa wamejihami kwa silaha za moto. Kundi la watu hao wanaodhaniwa kuwa ni kundi la Boko Haram walikuwa wakirusha risasi kuelekea yalipo makazi ya Rais Muhammat Idriss Deby jijini N'Djamena nchini humo. Watu 18 kati ya 24 waliokuwa na silaha wakati wa majibizano hayo ya risasi waliuawa kwa kupigwa risasi na walinzi wa Rais Deby katika tukio hilo lililotokea jioni ya Jumatano Januari 9, 2025. Al Jazeera imeripoti kuwa ofisa mmoja wa kikosi cha ulinzi wa rais naye aliuawa katika mrushiano huo wa risasi kati ya maofisa hao na kundi hilo la waasi. Nanukuu, "Kuna watu 18 wameuawa na sita wamejeruhiwa, na sisi upande wa walinzi wa rais mmoja wetu amefariki na wengine watatu wamejeruhiwa, mmoja wao amejeruhiwa vibaya," alisema msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Chad, Abderaman Koulamallah. Baada ya saa kadhaa kupita tangu majibizano hayo ya risasi kutokea, Koulamallah alionekana kwenye kipande cha video akiwa amezingirwa na kundi la wanajeshi huku akiwa na silaha kiunoni akisema, namnukuu, "Msihofu, hali imeshakuwa shwari, jaribio hili limedhibitiwa," bila kuweka wazi lilikuwa ni jaribio la aina gani. Tukio hilo lilitokea wakati ambao waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi alikuwa nchini humo kwa ziara yake ya kikazi. Kabla ya kuanza kwa majibizano hayo ya risasi, Wang Yi alikuwa amekutana na Rais Deby, huku shambulizi hilo likitokea wakati rais huyo akiwa ndani ya ikulu ya taifa hilo. Deby alitwaa madaraka ya nchi hiyo baada ya kundi la waasi wanaodhaniwa kuwa ni Boko Haram kumuua baba yake mzazi Idriss Deby, rais wa muda mrefu zaidi katika taifa hilo mwaka 2021. Rais huyo alitawala Chad tangu mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika mwanzoni mwa miaka 1990 nchini humo. Chanzo cha habari, jina linahifadhiwa, kutoka ndani ya jeshi hilo kilieleza AFP kuwa washambuliaji hao walikuwa wafuasi wa kundi la kigaidi la Boko Haram. Hata hivyo, Koulamallah alisema watu hao huenda sio wafuasi wa kundi hilo. Koulamallah aliwaeleza watu hao kuwa huenda wakawa wapumbavu tu waliolewa pombe na kuchukua silaha kwa ajili ya kutekeleza uvamizi huo. Chanzo hicho pia kilieleza tukio hilo kuwa ni jaribio la tukio la kigaidi dhidi ya mamlaka ya kiutawala nchini humo. Nanukuu, "Watu hao walikuwa wamepanda kwenye magari matatu, walivamia kambi ya kijeshi iliyoko nje ya makazi ya Rais Deby, ila jeshi hilo liliwadhibiti," kilisema chanzo hicho ambacho hakikutaka kujulikana. Wakati wakazi wanaoishi katika eneo hilo walipohojiwa, walisema kuwa walisikia kelele za milio ya risasi kuzunguka yalipo makazi ya rais huyo. Shambulizi hilo limetokea wiki mbili tangu Chad iendeshe uchaguzi mkuu wake. Uchaguzi huo unachukuliwa kuwa ni hatua muhimu kuelekea kukomeshwa kwa utawala wa kijeshi nchini humo. Chad ambayo ni nchi ya kikoloni ama koloni la Ufaransa lenye utajiri wa mafuta lilikuwa makao ya vikosi vya kijeshi kutoka nchini Ufaransa. Hata hivyo, Novemba 2024, ushirikiano wa kijeshi kati ya mataifa hayo ulitajwa kukoma. Wastani wa wanajeshi 1,000 wa Ufaransa walikuwa katika kambi mbalimbali nchini humo na wanakamilisha taratibu za kuondoka nchini humo. Kuondolewa kwa vikosi hivyo ni mwendelezo wa mataifa mbalimbali hususan ya chini ya jangwa la Sahara kwa maana ya Sahel kuwataka wanajeshi kutoka Ufaransa kuondoka kwenye mataifa hayo. Mataifa mengine ambayo wanajeshi wa Ufaransa wameondolewa mbali na Chad ni pamoja na Mali, Burkina Faso, Niger na wakitakiwa kuondoka nchini Senegal na Ivory Coast. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.